Kumekuwepo na malalamiko juu ya baadhi ya michezo ya ligi kuu, na miongoni mwa vilabu ambavyo vimelalamika ni pamoja na kocha wa Young Africans Luc Eymael ambaye alisikika ama alinukuliwa akilalamikia juu ya dawa ambazo zinapulizwa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kwenye uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia ofisa uhamasishaji wa klabu ya soka ya Young Africans Antonio Nugaz ambaye pia yeye aliandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kujaribu kuweza kuelezea namna ambavyo hali hiyo imekuwa ikitokea na kuweka wazi ama kukiri na kusema kwamba wachezaji wao wamekuwa wakikata moto kwenye kipindi cha kwanza, na hiyo inachangiwa ama imekuwa ikisababishwa na dawa hizo ambazo zimekuwa zikipulizwa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam hapa. Sasa hisia za Edo Kumwembe ambazo yeye ameziandika juu ya tuhuma hizi ambazo pia zimechukua nafasi ama zimekuwa zikizungumziwa kwa ukubwa zaidi. Edo Kumwembe ameanza kwa kuandika, anasema hivi: mpira wetu bwana unachekesha sana. Siku hizi kuna kauli imekuwa ikitolewa mara nyingi na makocha wa timu mbalimbali pale uwanjani wa Taifa. Hatukuingia vyumbani kwa sababu tulisikia harufu kali vyumbani. Kocha wa mwisho kutoa kauli hii alikuwa ni Wanamungo Football Club, na sasa kuna shutuma kwamba wakubwa wamekuwa wakitumia mbinu hii ya kupuliza dawa za kulevya katika vyumba vya kubadilishia nguo ama kwenye chumba cha wapinzani kwa ajili ya kuweza kuwaelewesha. Inashangaza sana, shutuma nzito imekuwa ikichukuliwa kiwepesi tu. Hakuna majibu mazito katika shutuma hizo nzito kama hizi. Imeanza kusikika kama miaka miwili iliyopita, lakini kila mtu anapuuza, wachezaji wanapuuza, waandishi wanapuuza, TFF inapuuza, kila mtu anapuuza. Edo Kumwembe anaendelea kuandika, anasema inaonekana kama jambo la kawaida. Majuzi nilimsikia rafiki yangu katibu wa TFF Wilfred Kidao akijaribu kutanua kucha. Sijui amechelewa au amewahi, lakini nataka niseme ukweli mmoja hivi. Katika vikao vya baa nimewahi kusikia mabosi wa timu kubwa wakikiri kwamba hii ni mbinu nzuri kuweza kusaka ushindi. Anasema katika vikao vya baa nimewahi kusikia mabosi wa timu kubwa wakikiri kwamba hii ni mbinu nzuri kusaka ushindi. Zamani mbinu hizi tulikuwa tunazisikia kutoka katika timu za Afrika Kaskazini. Wenyewe huwa wanaita kwa Waarabu kwamba ukienda kucheza nao watakukalisha sana airport, watapulizia dawa vyumbani na mengineyo mengi ambayo ilikuwa yakizungumzwa, wakati sisi tukijaribu kuiga. Sasa inaonekana kama vile tumechelewa. Inawezekana tumechelewa kuwaiga, labda wenzetu wamehama katika mbinu hizi. Wenzetu wanajaribu kutengeneza timu imara kabla ya kila kitu chochote kile ambacho kinakuwa hakijafanyika. Anasema mpaka leo wenzetu wananunua mchezaji wa dola milioni 1, wengine wananunua mchezaji wa dola 500,000. Wenzetu mchezaji analipwa dola 200,000 kwa mwezi. Sisi mchezaji ghali sana anaweza kulipwa dola 4,000. Katika dunia halisi wachezaji wa dola 20,000 kwa mwezi lazima utakuwa na kitu tofauti kulinganisha na yule wa dola 4,000 kwa mwezi. Wenzetu wana makocha ambao wanalipwa dola 50,000 kwa mwezi. Sisi tunaishi na wazungu wajanja wajanja tu ambao hawana uwezo. Tunatafuta makocha wa bei ya chini na kujaribu kuangalia zaidi ujanja ujanja mwingine wa nje ya uwanja. Anaendelea kuandika Edo Kumwembe, anasema Tunajaribu kujenga timu kwa ujanja ujanja huku tukiwa tumevamia tabia hii ya kipuuzi. Kiufupi ni kwamba tunajaribu kutengeneza njia za mkato katika soka wakati wenzetu wanawekeza kweli kweli. Ni kweli kwamba mechi moja au mbili tunaweza kuwashinda, lakini tusifikirie kwamba tutakuwa nao katika kundi moja. Zitazame timu zote ambazo zimeingia katika robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Timu zote ziliwahi kutoa ubingwa wa Afrika miaka ya nyuma. Hii inamaanisha kwamba hawakufika kijanja janja katika hatua hii, na kama waliweka ujanja mahala, bado uwezo pia ulichangia, ama bado pia uwezo wao binafsi wa timu hizi umeweza kuzibeba na kuweza kuzifanya kuweza kufikia katika hatua hizo nzuri zaidi. Na ukitazama kwa hakuna timu yoyote ambayo sisi tunayo kwa msimu huu, nazungumzia kwenye michuano ya kombe la Afrika, kwa maana kwamba klabu bingwa Afrika, timu zetu zote sisi ziliweza kutolewa mapema sana, ambayo ilikuwa ni Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Edo Kumwembe akaendelea kuandika, anasema kwamba ninaposikia wakubwa wakinong'ona kuhusu tabia hii huwa anacheka sana. Ni kweli kwamba mpira wa Afrika una ujanja ujanja mwingi, lakini wenzetu wanawekeza kabla ya kuendekeza ujanja ujanja huu. Wenzetu wanatia pesa za uhakika katika klabu zao. Majuzi nilikuwa nazungumza na Thomas Ulimwengu akiwa pale Lubumbashi, ameniambia kuwa TP Mazembe wanatazamiwa kwenda Morocco kuweka kambi ya kucheza na Raja Casablanca ya nchini Morocco wiki mbili kabla ya mechi. Hapa ina maana kwamba wachezaji watafikia katika sehemu ya gharama wakati wakisubiri mechi. Ni tajiri gani nchini yupo tayari kuzamisha pesa zake kwa ajili ya uwekezaji huo? Anauliza Edo. Ni jambo la kufikiria kwa makini kabla ya kuanza kuwa wajanja wajanja katika mbinu za mpira wa Afrika. Anasema kwamba ni kweli mpira wa Afrika umetawaliwa na mbinu chafu, lakini kabla ya mbinu chafu lazima tuanze kujiuliza maswali ya msingi. Tumeweka kwa kiasi gani katika vikosi vyetu, kuanzia vile vya vijana hadi wakubwa, tumewekeza kwa kiasi gani? Swali hilo. Kama tunahitaji kupuliza dawa vyumbani katika mechi za ligi, kweli tuna vikosi vya kupambana na wakubwa wenzetu nje ya nchi? Swali lingine, kwa nini wakubwa wa soka la Tanzania ambao wamekuwa wakishutumiwa kwa tabia hizi wameshindwa kukabiliana na timu dhaifu za ndani na sasa wanatafuta njia mbadala za kuweza kuzishinda timu hizo? Tunasajili kwa mbwembwe wachezaji wa bei nafuu kutoka nje, tunawapokea makocha kwa mbwembwe pale airport, lakini bado tunahitaji mbinu mbadala ya kuweza kuwasaidia kushinda mechi. Kwa nini hatujiulizi? Kabla ya ujanja ujanja huu lazima tukiri kwamba huko tunakoiga wenzetu wametuzidi mpira. Kama wanafanya ujanja ujanja, basi ni katika ongezeko tu la kile ambacho wanacho, lakini sisi tunajaribu kuleta ujanja ujanja wa sungura kabla ya kuwa na kitu cha uhakika mkononi. Inachekesha sana. Hata katika timu ya taifa nadhani tunahitaji kuwa na akina Mbwana Samatta wengi kabla ya kufikiria ujanja ujanja mwingi nje ya uwanja. Nadhani ndicho kinachofanyika kwa sasa, kwa sababu vijana wanakimbizana kwenda nje. Lakini anasema, anaendelea Edo Kumwembe, anasema kwamba lakini kama tunategemea zaidi ujanja ujanja wa nje bila ya kuwekeza vilivyo, basi tutaendelea kukipata kile ambacho tulikipata Misri katika michuano ya AFCON. Mpira huwa hauna njia za mkato. Maoni yake ni hisia za Edo Kumwembe. Una maoni gani juu ya hili? Andika maoni yako alafu mimi nitayapitia na nitakuwa nikiyafanyia kazi.